Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani wa Tanzania na sokwa Tanzania, amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Si mwingine mnaongea naye ni Dr. Shaabani Kagufa, Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania sokwa Tanzania, leo tutaka tuzungumzie jambo dogo sana ambalo litakuwa na faida kubwa sana kwa Tanzania na sokwa Tanzania. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, unapozungumzia fusho, fusho ni nini? Watu wengi wamekuwa wakinipigia simu kuniuliza habari ya fusho, kwamba tumekuwa tukisikia habari ya dawa inaitwa fusho, kwamba fusho ni nini na inasaidia nini? Sasa kumjibu mtu moja moja inakuwa ni vigumu, lakini nimeona niweze kuja hapa niwaelezee habari ya fusho ni nini na inatumikaje, ina faida gani katika mwili wa mwanadamu. Ndugu zangu wa Tanzania sio kwa Tanzania, fusho kwa sisi wataalamu ambao tumebobea katika taaluma ya tiba asili kwa undani wake, fusho ni mchanganyiko wa dawa maalumu zenye uwezo wa kuondoa maradhi mbalimbali katika mwili wa mwanadamu, lakini kwa njia ya kujifukiza au kuchoma, pia hata kuoga. Hiyo inaitwa fusho. Fusho kwa maana ya kujifukiza au kujifusha, lakini pia kuchoma, hata kwa kuoga, lakini ukiwa unakusudia kuyaondoa maradhi mbalimbali yanayokusumbua ndani ya mwili wako, maradhi ya mikosi, maradhi ya kichawi, maradhi ya majini masubiani, maradhi ya majini mbalimbali, maradhi ya majini mahaba. Hiyo ndio inaitwa fusho. Lakini maana yake unajitibu kwa njia nyepesi kabisa. Unajitibu kwa njia nyepesi bila kuwa na mizunguko ya kuanza kupanda teremka kwa wataalamu mbalimbali. Lakini fusho yenyewe hiyo imetengenezwa na mtu ambaye ni mtaalamu mwenye uwezo, mtaalamu aliye makini, mtaalamu aliyesomea taaluma hiyo, aidha aliyerithishwa taaluma hiyo kutoka kwa wazazi wake. Na si kwamba kila mganga anaweza akawa na matibabu mazuri, kwa sababu kumekuwa na mfumuko mkubwa. Taaluma ya tiba asili imevamiwa na watu wengi. Hata leo mtu anaweza akasema mimi naamua kuwa mganga, na akachuma madawa na akasema yeye ni mganga. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu kuzingatia history ya wewe mganga, unapatikana wapi. Hata serikali inafuatilia vitu vya namna hiyo. Wewe mganga umepata uganga wapi? Ni uganga wa kurithi au wa kurithishwa? Baba yako ni nani? Babu yako ni nani? Je, jamii na kutambua? Serikali ya maeneo hayo kama vile wenye vitu wa serikali ya mtaa wanakujua na maeneo kwa ujumla wanakufahamu? Naam, yote hii ni kwa sababu ya kudhibiti mfumuko wa waganga anayetokea na kujiita yeye ni mganga. Kwa hiyo mtu asiyekuwa mganga, hata ukimuuliza fusho yenyewe ina kazi gani, hawezi kukwambia. Lakini pia fusho kama nilivyosema ina dawa zake maalum. Kwa mfano, utaiona fusho hii, hii fusho. Hii fusho inasema ni miujiza ya fusho. Miujiza ya fusho. Miujiza ya fusho chafu. Miujiza ya fusho chafu. Utaisoma hapo taratibu. Hii ni miujiza ya fusho chafu. Kama unavyoisoma hapo ni miujiza ya fusho chafu. Na matumizi yake ni kama yafuatayo, kama unavyoyaona hapo. Sijui kama utakuwa unayasoma vizuri. Imesomeka hivyo. Naam. Hii fusho chafu au miujiza ya fusho chafu ni dawa ambayo imetengenezwa kwa umakini na ni dawa maalum. Na picha hii unayoiona ni picha ya majini. Hawa ni majini wenye maumbile ya namna hiyo, na hawa ni majini wabaya sana ambao wanaathiri watu. Majini mahaba wana maumbile hayo, na masubiani na majini wengine. Hawa anapokuwa amekuingia ndani ya mwili atakuletea shida sana. Anaweza kavunja ndoa yako, akasababisha wewe kazi ukaachishwa kazi, akakuletea mikosi mbalimbali, akakuletea vurugu za kila namna, kwa sababu hawa ni majini ambao sio wema, ni majini waliyemwasi Mwenyezi Mungu, wanayetumika katika njia za kichawi. Kwa hiyo tumekuletea fusho mpya ambayo ni fusho au miujiza ya fusho chafu.
Hii ni fusho mpya, ni fusho mpya kama unavyoiona. Na ukinunua fusho hii, angalia nembo hii, usije ukauziwa fusho ambayo haina nembo hii ya Dr. Kagufa Tiba ni Imani. Iangalie nembo hiyo kwa umakini. Hiyo ndiyo nembo ya Dr. Kagufa. Dawa zangu zote zimeandikwa Tiba ni Imani. Dr. Kagufa, Tiba ni Imani. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, fusho hii ambayo ni fusho mpya unavyoiona, unajitibu kwa njia nyepesi kwa kutumia kujifukiza. Kama wewe unasumbuliwa na mgongo, kichwa, kiuno kinauma sana, kichwa kinauma sana, kizunguzungu, kuota ndoto za ajabu, ndoto mbaya, lakini pia mambo yako kuwa na mikosi mikosi, mambo unayofanya hayaeleweki, basi unatumia fusho hii. Dawa hizi au dawa hii tunauza kwa rejareja na jumla jumla. Ukihitaji jumla kwa wale wataalamu mnayouza madawa, tunauza kwa bei ya jumla jumla na rejareja. Kwa hiyo ukihitaji kulangua dawa hizi unakaribishwa. Na ukitaka kunipata basi piga kwa kutumia namba hiyo ambayo ni 0762626975, 0762626975. Tunapatikana Mwanza katika wilaya Nyamagana, kata ya Butimba. Ofisi yetu iko Masjidi Johari. Duka letu ni kama unavyoliona hivyo. Hilo ndio duka letu, utaliona. Hilo ndio duka letu kama unavyoliona. Hilo ndio duka letu kwa ujumla wake unaliona. Tunauza dawa mbalimbali kwa rejareja na jumla jumla. Hilo ndio duka letu kama unavyoliona. Kwa hiyo unakaribishwa sana kuja kupata huduma mbalimbali. Hapa tunauza bidhaa aina mbalimbali. Kwa hiyo unakaribishwa ndugu yangu Mtanzania sio kwa Mtanzania. Pata dawa ya kutibu madonda ya tumbo kama unavyoiona. Hii ni dawa ya kutibu madonda ya tumbo asas. Unatibu madonda ya tumbo kwa muda mfupi sana. Ni dawa ambayo imetengenezwa kwa asali. Kwa wale ambao wamesumbuliwa na asas, yani madonda ya tumbo, unajitibu kwa urahisi. Vikopo hivi viwili unakuwa umepona. Madonda ya tumbo kwetu sisi sio issue. Baada ya hapo niwatakie mchana mwema. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.